Okay.
Alright.
Naam, namna gani? Habari zako binafsi, karibu sana kwenye Amplify ya Clouds FM. Unatusikiliza live Frida Amani, Millard Ayo, time ya ukurasa wa pili.
Ni mida ya page namba 2 kwenye Amplify Clouds FM. Millard Ayo ndo huyu hapa, Frida Amani ndo yule pale. Hujakosea, hujapotea. Habari zenu Dodoma 104.4 Clouds FM. Sawa, kwenye kituo namba 2 leo kwenye Amplify ni kutokea hapa Tanzania. Mambo ya kujali sana kuhusu kupungua, lakini haupungui kwa njia ambazo zimezoeleka. Unapungua kwa kunywa vile vidonge fulani hivi. Naona imekuwa ni issues.
Imekuwa kazi.
Yeah.
Mtu anaona you know what, ngoja niongeze. Nje pia naona inapigiwa kelele sana. Watu sasa hivi wanapungua, unamshangaa tu mtu ampungua ghafla kila kitu, lakini nasikia unapoteza vitu vingi
Ijumaa mlikuwa naye tu vizuri na mnaheshimiana.
baada ya muda.
Jumatatu
What happened to you?
so, uliumwa.
Ulikuwa unatunyamanyama kikakukuta kitu gani? Namna gani?
Namna gani?
Oh, yeah.
So taarifa inasema wanasayansi waonya wanawake wanaojipunguza kupitiliza. Wanasayansi wameonya wanawake wanaojipunguza kupitiliza kwamba huenda wakapata changamoto ya kutoshika ujauzito, sababu zikiwa ni homoni za kike kuto kuzalishwa. Trending ya fashion kwenye baadhi ya nchi hasa barani Asia ya wanawake kujipunguza kupitiliza imetolewa mfano na jopo la madaktari nchini Marekani kwamba ina athari kubwa sana hasa katika hali ya mwanamke kushika ujauzito. Wanasayansi wanasema mwanamke akijinyima sana kula au kujipunguza sana kwa mazoezi na lishe, basi anaingilia uzalishaji wa homoni za kike na kuleta shida katika kuchevusha yai ili mwanamke ashike ujauzito. Na hata ikitokea akashika ujauzito, basi ni rahisi sana ujauzito kutoka au mtoto kuzaliwa akiwa hajakamilika na mwenye udhaifu mkubwa. Hii pia inawakumba wanawake wenye uzito uliopitiliza. Zaidi, Amplify inaye daktari anaitwa Dr. Sizia kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili kwenye page namba 2.
Kuna baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wakipambana sana kutaka kupata mtoto, lakini wamekuwa wakifeli. Lakini wengi wamekuwa hawajui sababu ni nini, na wakijaribu kuzunguka wanashindwa kupata jibu la changamoto. Lakini kuna baadhi ya wagonjwa ambao tunakutana nao wenye shida kama hizi za kupata mtoto, lakini sababu kubwa inaweza ikawa ni kuwa na unene kupitiliza au kuwa mwembamba kupitiliza. Unajua, kwa sasa hivi kumekuwa na fasheni mbili kubwa. Kuna wengine wanaona wao kuwa wembamba kupitiliza ni fashion kwao na ni raha. Lakini kuna wengine ambapo kuna challenge za sasa za TikTok zinasema kwamba kubali mwili wako au jikubali mwenyewe, anakuwa ni mnene tu kupita kiasi. Sasa kitu chochote ambacho kinasababisha mabadiliko ya mwili kutoka katika ile hali yake ya zamani au ile hali ya kawaida kinaweza kikaleta madhara. Kuwa mwembamba kupitiliza namaanisha kwamba kuwa na BMI chini ya 18 kunaweza kukaleta madhara kwa sababu inaweza ikaathiri mzunguko wa hedhi ya mwanamke, na tunapozungumzia hedhi na maana kwamba hata mayai yanashindwa kuweza kuiva na kuweza kurutubishwa kwa ajili ya kutunga mimba. Lakini kitu kingine, unapokuwa mwembamba kupitiliza, ina maana kwamba mwili unakuwa na tabia ya kuwa na choyo, yani unatunza energy kwa ajili ya vitu vya muhimu, lakini vitu ambavyo mwili unaona hii sio shughuli ya msingi inaachana navyo. Kwa hiyo inaweza ikaacha au ikakomesha kabisa mzunguko wa hedhi kwa mwanamke na kuitunza ile energy kwa ajili ya vitu ambavyo mwili unahisi kwamba ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo katika muktadha huo inapelekea hedhi inakoma na mwanamke anakuwa hashiki mimba. Lakini unene kupitiliza pia kuna kitu kinaitwa insulin resistance unaweza ukaipata. Kwa hiyo Hii hali inaweza ikaathiri pia mzunguko wa hedhi na mwanamke akashindwa kupata ujauzito. Lakini vile vile unene kupitiliza unaweza ukapelekea kitu kinaitwa PCOS, Polycystic Ovarian Syndrome, ambapo pia ni changamoto nyingine ambayo inatokana na unene na yenyewe inaweza ikaathiri pia mzunguko wa hedhi kwa mwanamke. Na tunaposema unene uliopitiliza namaanisha kwamba kuanzia BMI 30 na kuendelea. Unajua unene kwa mwanadamu hasa kwa mwanamke ni kama chumvi tu. Yaani chumvi ikizidi mboga inakuwa mbaya. Lakini chumvi ikipungua pia mboga inakuwa haina ladha. Kwa hiyo chumvi inabidi ikae katikati.
Okay.
Sikujua. Sikujua kwa kweli. Nasema sikujua kwamba unaheshimiana tu na mtu vizuri anakusema uembamba wako, yaani sikujua kwa kweli. Good luck na Caesar. Namna gani pale? Sema somo zuri sana. Ni vitu ambavyo tunabidi tuvijue mapema.
Yeah.
Yeah, unaweza ukawa unahangaika kweli unataka ku lose weight alafu ukajikuta umepoteza vitu vingine vya muhimu.
Kweli.
Lakini pia kuwa na weight ambayo imepitiliza sio sawa pia. Tumemsikiza Caesar alivyosema, ameongea vizuri kabisa.
Yeah.
Oh yeah.
Do. Basi sawa, tukae mguu sawa, mguu pande.
Kushoto na kulia.
Kushoto na kulia.
Yote.
Yeah. Hii ni AMPLIFAYA Clouds FM, Millard Ayo ndo huyu mimi na Frida Amani ndo yule pale.
No. Oh yeah.
Usiondoke, usinyanyuke. Hapa ni kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village Mikocheni. Tunasikika kupitia Clouds FM 88.7 Morogoro.